First of all, good afternoon, everybody. We are very happy to be here. It's a privilege to be part of this celebration. Simba, as we all know, a very big club, and it's a Simba Day on Wednesday, and so we are grateful for the invitation. We are here to proceed from the things we've done. 4 weeks ago, we've started training, and we believe that we've had a couple of matches, and we know there's progress from our boys. But this time around, this will be our biggest match, and of course, it's very important for us to present ourselves very well before our league starts. There has been a lot of information that we've given the boys, and we believe they have to retain it and process in the game of play. And so we're looking forward to the Wednesday match, tomorrow's match. We are very confident they will present themselves very well, and we believe to have a very good match tomorrow. Obviously, like I said, the friendly matches that we've played cannot be compared to Simba's match. And so it is very important for us to do well. Obviously, it will give us a certain level of understanding where we are if we're able to play very well and process the information we've given them. And so it's very, very important for us to do well. It's not like we are here to have fun. No. We are here, we mean business, and we want to, but of course we are in our pre-season progress, and we've done well, very well in the matches we've played. And we believe that tomorrow is another task for us, but a task that is cannot be compared to what we've done in the past. And so it's important to present ourselves very, very well. Some players, we're hoping for them to come tomorrow, immediately after the match. Today, they are playing today, and so immediately after the match, they will have to be here, come back here, and we'll see how we go about it. Of course, we've started with a group of players, and we are very familiar with them. We know what they can give us. Obviously, they are national players, and so we consider also the fact that they have that exposure, and so they will come and help us play, have a good team and play tomorrow. Five of them. First of all, your first question, of course, Simba is a known club. I once know that they play my former club, Asante Kotoko. They were invited here. I know all that. So we followed them, but not closely. We have the players you're talking about. Some of them, after the Chan, were dropped, so they are with us, and the rest will join us tonight.
Kwanza kabisa nashukuru Wanatanzania, tumepokelewa vizuri, tumelala vizuri na tuko tayari kwa mechi yetu ya kesho. Tunajihisi vizuri sisi kama wachezaji kwa sababu Simba ni timu kubwa, tumecheza nao before na tunajua umuhimu ya hii mechi. Kwa hivyo sisi kama wachezaji tunaichukulia na uzito unaofaa na tuko tumejiandaa vizuri kupambana na Simba. Sisi kama wachezaji hatuzingatii sana mambo ya mitandao. Ya muhimu ni sisi kucheza mechi na kuhakikisha kwamba tumecheza vizuri. Hiyo tu. Kwanza kabisa nampongeza kutia mkataba na Simba. Bajaber ni mchezaji mzuri, tumecheza naye kule nyumbani. Kwa hivyo nafikiria ni mchezaji mzuri na ataleta uzoefu yake Simba na kwa ligi ya Tanzania. Kwa hivyo tunamtakia kila laheri na kesho inshallah tukipatana itakuwa sawa. Tumejiandaa vizuri ukizingatia kwamba pia Gor Mahia ni timu kubwa na tuko na mashabiki wengi kule nyumbani. Kwa hivyo mimi tu pia nataka niwahimize wana Simba wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni siku yao kuu. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri kesho sisi kama wachezaji. Simba ni baadhi ya timu kubwa katika region ya East Africa na hata Afrika. Kwa hivyo ni platform kivingine kubwa sana kwa sisi wachezaji kuonyesha mchezo mzuri. And you never know, mtu akicheza vizuri anaweza akaonekana, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kubwa baina yetu nao. Kwa hivyo ni mechi kubwa. Kama unavyojua, mara ya mwisho kucheza na Simba tuliwapiga. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupambana nao.